Kuna vitu gani ambacho umewahi zawadiwa kikubwa, yani kwenye mahusiano ukasema yes, hiki ni kikubwa?
Hamna.
Kwa unazawadiwa nini mwenzetu?
Hamna. Mimi nimekwambia nikizawadiwa sana chupi, perfume. Sina kitu kikubwa kusema kweli. Hayupo. Na sio kwamba katika maisha yangu labda nimekutana na mahusiano na watu wa kawaida tu. Hapana. Nimekutana na wanaume wenye hela. Tena mwanaume mwenye hela nakaa naye kwenye ndoa, mwenye hela. Mimi maisha yangu yote, unajua kwa nini kama nilivyo comment ile, nilivyo post ile kusema kwamba natamani kununuliwa zawadi. Mimi tokea naolewa nikiwa binti mdogo, zawadi ya mahusiano ambayo nimenunuliwa kubwa basi niliyotoka nayo nyumbani. Lakini kwenye mahusiano haijalishi nitakuwa na mwanaume ana uwezo wa kiasi gani. Ni mpaka nimseme, nikimsema atakachoniletea haizidi sana chupi. Tena nimemsema kwa maana yeye mwenyewe hana hivyo. Kwa hiyo yani hajiongezi, saa ingine anajua kuna vitu fulani unatamani, yani at least akufanyie surprise.
Hajiongezi kuleta zawadi.
Anakuacha unatamani vitu vyako, utatafuta pesa wewe mwenyewe kwa njia zako, utajinunulia mwenyewe. Japokuwa uwezo wa kununua kile kitu anacho. Kwa hiyo maisha ya mimi kununuliwa kitu na mwanaume sijawahi kuyapitia hata siku moja, hayupo. Ndio maana nikasema hakuna mwanaume aliyewahi hata kuninunulia baskeli. Na yote kwa sababu mimi nilikuwa nasimama kama mwanaume. Matumizi yangu yote na ya watoto wangu yote, kila kitu nasimama mwenyewe. Yaani sijali wewe unacho au huna.